Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
CCM oye! Temeke oye! Mwenyekiti oye! Samia safi! Ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya yetu ya Temeke, Mama Zena Mgaya, ndugu katibu wa CCM wa wilaya yetu Comrade George Sai, wajumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wote wa halmashauri kuu, wazee wetu wa chama, katibu tawala wa wilaya, mkurugenzi mtendaji wa manispaa yetu, wawakilishi wa vyombo vya dola na taasisi zingine za serikali, wakuu wa idara wa manispaa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda pia nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake na neema zake ambazo zimetuwezesha tumeweza kukusanyika asubuhi hii ya leo tukiwa buheri wa afya. Ifuatayo ninakwenda kuiwasilisha kwenu ni taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka jana hadi kufikia wagonjwa milioni 295,095 kwa mwaka 2023. Kupungua kwa vifo vya kina mama wajawazito kutoka 20 mwaka 2022 hadi 14 mwaka 2023. Kuongezeka kwa huduma za upasuaji kwa kina mama wajawazito kutoka 8104 kwa mwaka 2022 hadi kufikia 8459 kwa mwaka 2023. Katika sekta ya elimu, tukianza na elimu ya msingi, katika hicho kipindi serikali kupitia wilaya imetekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 577 laki 561,450 na senti 10, ikiwa imejenga na kukarabati miundombinu ya vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Aidha, imejenga shule 6 mpya za msingi Mkondogwa, Vikunai, Ponde, Mikwambe English Medium, Kiponza na Sigara. Pia imeweza kutoa posho ya madaraka kwa waratibu elimu kata na walimu wakuu wa shule za serikali, ikiwa ni pamoja na kununua madawati 1667 na umaliziaji wa ofisi za walimu na ujenzi wa ukuta wa shule za msingi Tandika na Unubini. Matokeo yaliyopatikana ni kuongezeka idadi ya wanafunzi walioandikishwa elimu ya awali kutoka 4512 kwa mwaka jana hadi kufikia 6952 mwaka huu wa 2023. Kuongezeka idadi ya wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza kutoka 15754 mwaka jana hadi kufikia 24192 mwaka huu. Kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi waliomaliza darasa la saba kutoka 15,101 kwa mwaka 2022 hadi 18,289 mwaka huu. Utekelezaji katika upande wa elimu ya sekondari. Serikali katika kipindi hicho imetekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 20 laki 8 elfu 13 na 950 katika sekta ya elimu ya sekondari, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Matokeo yaliyopatikana: kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza kutoka 16,074 mwaka jana hadi 23,357 mwaka 2023. Kuongezeka kwa ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 kutoka asilimia 77.8 kwa mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 79.9 kwa mwaka 2023. Kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha sita kutoka asilimia 98.5 mwaka jana hadi asilimia 98.9 mwaka 2023. Katika ujenzi, katika kipindi hicho wilaya imeendelea kutekeleza miradi na shughuli za ujenzi kwa kufanya maboresho ya barabara na stendi ya Kijichi, kuchangia ujenzi wa barabara kupitia asilimia 10 ya mapato ya ndani ya manispaa.
Inayopitia TARURA kukarabati majengo mbalimbali ya umma ambapo jumla ni shilingi bilioni 3 milioni 522 laki 469 elfu 460. Barabara. Katika kipindi hicho pia wilaya kupitia TARURA imetumia jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 731 laki 454 elfu 687 na senti 46 kwa ajili ya uboreshaji wa barabara kilomita 50.08, ujenzi wa kilomita 11.924 za mifereji mikubwa ya maji ya mvua katika bonde la Gerezani, Temeke na mfereji wa Keko, ujenzi wa barabara ya lami na zege kilomita 7.6, changarawe kilomita 23.03 na madaraja mawili, ujenzi wa makaravati 6, ujenzi wa kituo cha mabasi, soko la Zakhem na uboreshaji wa eneo la wazi la Mwembe Yanga. Katika kipindi hicho pia kwenye miradi ya umeme wilaya imetumia jumla ya shilingi bilioni 61 milioni 554 laki 648 elfu 437 na senti 98 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya umeme na kuongeza uwezo wa uzalishaji umeme wa kutosha na wa gharama nafuu kwa kutumia vyanzo vyake vya uzalishaji wa umeme. Jumla ya miradi 9 imetekeleza ikijumuishwa miradi midogo na mikubwa. Katika kipindi hicho pia kwenye sekta ya maji wilaya imetumia jumla ya shilingi bilioni 15 na milioni 460 laki 558 elfu 449 na senti 5 kwa kusambaza mtandao wa mabomba wenye jumla ya kilomita 411.6 kwa uboreshaji wa utoaji huduma na upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo tofauti tofauti ya wilaya yetu. Manufaa kwa ujumla: kuongezeka kwa ajira za muda kwa wananchi wakati wa utekelezaji wa miradi, wanafunzi wote waliofaulu au kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza na kuwa na uhakika wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa awamu moja. Kuboreshwa kwa shughuli za kiuchumi na kijamii kwa ujumla kutokana na uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwa kuweka taa za barabarani, na pia uboreshaji wa miundombinu na mazingira ya kibiashara kwa machinga yameongeza tija ya shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Hitimisho. Ndugu mwenyekiti, mwisho ninakushukuru wewe pamoja na viongozi wote wa chama na serikali, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi mtendaji wa manispaa yetu, wakuu wa taasisi, wakuu wa idara na vitengo na wataalamu wote kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha katika kipindi chote cha mwaka mmoja uliopita kuhakikisha kuwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa umahiri na ufanisi mkubwa ili kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kuzingatia maelekezo na maagizo mbalimbali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Mungu awabariki, muendelee kuwa na afya njema na kudumisha ushirikiano huo ili wilaya yetu iweze kung'ara mwaka hadi mwaka kwa maendeleo endelevu na huduma bora kwa jamii. Ndugu mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha.